Mheshimiwa Spika, kwenye vile vya ukaguzi ambapo nimesema vyama vya siasa, CCM imeendelea kuonesha mfano kama chama bora katika Afrika, Tanzania, Afrika na duniani. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara yanapatikana katika kitabu cha hotuba yangu ukurasa 6 hadi 27. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa changamoto na mikakati ya kukabiliana na changamoto ambazo zimejitokeza ni kama ifuatavyo. Upande wa changamoto, pamoja na majukumu yaliyotekelezwa, wizara imekabiliwa na changamoto kama zifuatavyo. Moja ni ugumu wa kutoa viwango stahiki vya fidia kwa waathirika wa ajali za mali za serikali kutokana na kukosekana kwa sheria au mwongozo wa viwango vya fidia zinazohusisha mali za serikali. Mbili ni baadhi ya maeneo kutofikiwa na huduma za mtandao ambazo ni kiungo kikuu cha matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya usimamizi wa mapato na matumizi. Tatu ni kuongezeka kwa vihatarishi vya kudukuliwa kwa mifumo ya kifedha na watu wenye nia ovu. Na nne ni mwongozo wa maslahi ya baadhi ya watumishi wasiokuwa waaminifu, ni mgongano wa maslahi kwa baadhi ya watumishi wasiokuwa waaminifu katika kusimamia mapato, matumizi na mali za serikali. Na kwa upande wa kukabiliana na changamoto, mikakati iliyotumika ni kama ifuatavyo. Moja, kuandaa mapendekezo ya kutunga sheria au mwongozo wa ulipaji fidia kwa waathirika wa ajali za mali za serikali. Mbili, ni mamlaka husika kuongeza wigo wa mtandao wa mawasiliano hadi kwenye maeneo ya vijijini ambayo hayajafikiwa. Tatu, kuimarisha vituo vya usalama wa mifumo pamoja na kuandaa na kusimamia miongozo ya usalama wa mifumo. Na nne, kutoa elimu na kuimarisha mifumo ya usimamizi wa mapato, matumizi na mali za serikali katika ngazi zote za utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa vipaumbele na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2021/22 kwa mafungu yote ya wizara, fungu namba 7, namba 10, 13, 21, 22, 23, 45 na fungu namba 50 ni kama ifuatavyo. Katika mwaka wa fedha 2021/22, mafungu ya Wizara ya Fedha na Mipango ikiwemo Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi inatarajia kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele vilivyoainishwa kwa mpango wa muda wakati wa mapato na matumizi. Vipaumbele hivyo vimeoneshwa kwenye kitabu cha hotuba katika ukurasa wa 28 hadi wa 35. Kwa upande wa makadirio ya mapato, Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 wizara inakadiria kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi bilioni 920 milioni 377 laki 606 kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na gawio, kodi za pango, marejesho ya mikopo, michango kutoka katika taasisi na mashirika ya umma, mauzo ya leseni za udalali na mauzo ya nyaraka za zabuni. Mchanganuo ya maduhuli yanayokadiriwa kukusanywa na mafungu ya wizara ni kama inavyoonekana kwenye jedwali namba 2 ukurasa wa 36 wa kitabu changu. Kwa upande wa matumizi, Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza vipaumbele vya mwaka 2021/22 kwa ufanisi, Wizara ya Fedha na Mipango inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 12 bilioni 961 milioni 271 na laki 473 kwa mafungu 7 ya kibajeti bila fungu 45 ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 11 bilioni milioni 900 bilioni 935 milioni 643 na 22 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 milioni 25 bilioni 25 milioni 625 451 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Katika mwaka wa fedha 2021/22 fungu 45, yaani Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi linaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 80 milioni 99 laki 935 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Na kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 68 milioni 185 na 33 Ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na bilioni 11 milioni 914 laki 9 na 2 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa kiasi kinachoombwa kwa ajili ya fungu umeainishwa katika jedwali namba 3 ukurasa wa 38.